Good morning Nairobi, episode 18, day 18 of the Nairobi Breakfast. Leo ni Wednesday, Mahaba Wednesday. Get yourself a Mahaba platter and a free ice cream for everybody that visit us in Ngara and Pangani. Karibuni sana.
Oh yeah. Jua la anza, harufu hewani, Chef Hashim anaroga jikoni. Sizzling, oh so sizzling.
Hi guys, onto the bar. Bar si ile ya pombe, ni bar station kwa barista. Leo tunataka tuunde drink fulani hapa. Leo barista anatuundia Shaa Casri AhOoUbax. Hii ni jina ya Kisomali. Leo ni kama tunaunda Somali things, na pia huko jikoni tutaunda espresso as a breakfast dish. So before barista kuja make, mimi kama nataka ni cameraman tuunde chai tukunywe kwanza.
Naam.
Barista ako busy, hawezi tuona.
Asubuhi tamu, karibu Hash Grill. Asubuhi tamu, karibu Hash Grill. Ooh yeah.
Tuunde gani? Tuunde spice tea.
Yes.
These are customizer.
And by the way, do you have something like specialty?
Specialty. Ndio tuna make sasa. Tuna mara tunaona.
Ni kitu ambayo unaweza tengenezea mteja akija. Na iko kwa menu.
Iko kwa menu, iko kwa menu. Ni I think specialty ni how much, Brenda?
Special 250.
250 only.
The results. Leo tuko hapa, this is a bar section. This is the bar section. Na tuko na drink. Amazing, amazing, amazing. Kombucha ndo nini? Boss lady, thank you very much for joining. Tell me where you're watching from. Wacha nijue una watch ukiwa wapi. Yes. It's an amazing time. MBN this
Tuweke kashuga. Tuone how it is, how it is. The good thing of videographer ama kuwa cameraman, unaweza kuwa cameraman wa butchery. Sasa wanamwambia this how to cut osobuco, this how to cut whatever thing. Then kuna cameraman sasa wa restaurant. So cameraman alikuja asubuhi, akuwa amekunywa breakfast, amekuja ile food tumepika ametest. Tumefika lunch. Kwa kitchen wanasemanga hiyo ni ya content. Hii ya content inapikwa vizuri na kwa kitunguu. Cameraman unakulaga humu lakini. Chai ndio hiyo. This is for the cameraman and this one is mine. This kwani yako wapi? Leo tumesema tunapika. Hebu soma.
Shaa Casri Oh Uba.
Shaa Casri AhOoUbax. Hii pika kama na kunywa chai yangu hapa pole pole. We have Brenda today. Brenda will be making Shaa Casri AhOoUbax.
Yeah.
Ni just a coffee, mostly Somalis wanaipenda.
It's actually a Somali tea. Not coffee.
A Somali tea.
Yeah, it's not coffee.
Oh, it's not coffee.
Yeah.
Aya, let's make it. Aya, mimi ni mtu wako wa mkono.
So, actually, you see the spices.
Nileta nini?
Where the spices? Umetumia yangu hiyo.
Spices.
Umetumia spices yangu.
Nioshe vyombo, nifanye nini? Niambie sasa vitu za kufanya.
I need those, the cardamom, the nini.
Cardamom, cinnamon, ndio hizi hapa.
Umetumia? Yeah, hizo zote.
Sukari, kuna mahali unataka sukari?
Nataka picha.
Picha. Picha hii hapa.
Picha ndo nini jamani?
Picha.
Oh, picha ni hii.
Yes.
Oh, nikuonyeshe zingine.
Hebu waonyeshe picha ndo nini?
Yeah, yes.
Waonyeshe picha ndio nini?
Picha.
Amesema gani nyingine? Nimepewa mpaka kazi ya kuosha vyombo.
Hii. Osha hii tafadhali.
Hiyo ni picha nyingine kubwa ama hii inaitwa nini?
As I said yesterday, is our delivery man. He wash, is our ana clean. Anafanya nini? Akikasirika anachukua mop.
Nyie muendelee tu kuenjoy. While I'm cleaning. Mimi ndio leo mtu wa mkono naosha.
Sema inaitwa picha. Haya.
Yeah.
Kwa sawa?
Thank you.
Usinitume sana lakini. Haya.
Napenda kazi yangu, so siwezi.
What next?
So next, we are going to start to, tunaenda, we are going to brew a black tea kwanza. Tunaweka all the spices, the cardamom, the cinnamon. Ichemke kwanza black. Kiasi tu. Ni tamu.
Unatuambia hiyo ni water.
Yeah, this is water, hot water. Boiled actually.
Unatuambia.
It's a boiled water.
So what are you doing? You are extracting boiled water.
Yes. Then nataka kuchemsha hapa. Nataka nichemshe ishike vizuri kabisa. Then we boil it. Yeah? Before that, then we add ni chai, ni normal chai. It's a chai.
Ketepa.
Add ketepa. Ketepa. Tuipige yote tena. Chemke.
Kama vile tuliunda ile yetu ni.
Ile fulani sio?
Lakini sisi wa professional sasa. Sisi tuliunda yetu ya kukunywa. Wacha tungoje tuone.
Shika. Kitu tamu hii, but the Somalis can pronounce it better. Chakatri. These ones they know how to provide, to pronounce. Mi na pronounce kivyangu. Syrup.
Ndio?
Ross.
Hiyo sio pombe.
Hmm?
Sio pombe.
No, no.
Ni morning.
Hii si mzinga, ni morning. It's a rose syrup.
Waambie.
Ni sweet.
Rose syrup.
It's a sweetened.
Okay.
So you don't even need sugar kwa hii chai. Yeah. Then unaweka 15 ml. 15 ml.
15 ml. Hii kitu inaitwa nini?
Good.
Hiyo kitu umepima nayo. Inaitwa jiga.
Ilipotea. Jiga, sorry, jiga.
Ay.
Chai yetu hapa ndani. So hii huhitaji sukari. Hitaji sukari. So hii unaweka like half of it. Half of our chai.
Nionyesha tuko na editing tu.
Sasa tunaenda tuna boil maziwa. Hii imeboil, so tuna boil pia maziwa.
Na mdosi wenyu hawezi pata pesa ya kununua kichungi.
Aki, tumemuongelesha, tutamuongelesha tena. Hii unaweza weka yote. Hii si cappuccino.
So what are you doing?
Hmm?
Hiyo unachemsha haitaki u froth.
Mm-mm. Hii si cappuccino. Cappuccino ndio tunatafuta popo. Hii tunachemsha.
Ni normal kuchemsha.
Yeah. Hmm? No, hii haina art.
Haina art.
Hii you just after that you can just like unaweza weka ka cinnamon kidogo juu powder if you have. Unaweza garnish na nini? Mautamu, inaitwa mautamu.
But yetu bado ni noma.
Wasisahau.
Si sana, si ndio?
We need to compare.
Kameramani ako na yake hajamaliza. Aha.
Aha.
Next.
Next, sasa unamwaga maziwa. I'm telling you, utamu iko hapa. With the cinnamon powder kama uko nayo juu.
Ama saffron.
On, yeah. Utamu nani anataka kutest? Ndio isikuwe tunajiongelea.
Perfection.
Utamu.
Ngoja nisikie tena. Iko sawa.
Tuambie tu ukweli.
Iko sawa. This one is okay. So umesema inaitwa
Shaa Casri. Ka.
Shaa Casri.
Yeah.
Tuseme tu Shaa Casri.
Yeah.
So that was the making of Shaa Casri.
Yeah.
Haina mambo mingi. Ukikuja unaweza sema ama unaweza sema tupe ile Somali drink, ukapata both in Ngara and Pangani.
Haina mambo mingi. Yeah. Yes.
Or if you wanna order delivery, you can just order delivery through 0718 730000 and you get your tea delivered right to your doorstep. Tumekuwa na Brenda akifanya kazi ya barista leo akitundia chai, the Somali tea, and you also made ours na cameraman as
Gani kali? Honest opinion. Usiseme kwa sababu ndio umetengeneza.
we can ask cameraman pia, lakini pia mtu akiona nani gani kali hapa.
Hapo.
That's been the moment. Kaput, waambie kwa heri. We do it again tomorrow.
Tomorrow, the same time, same place.
How are you ni Manu? What's up? Mambo fiti? Leo nini iko? Leo nini iko?
Kuandalia espresso.
Espresso. Jana ulitoa pizza kali. Jana nilipata order za pizza 36 orders. Pango pekee.
Unajua jana tulipambana sana, pizza zilikuwa
36 orders jana mlipambana. Ngara sija confirm, but Ngara Pangani ilikuwa buy one get one free and you get soda at 1300.
soda free.
So vitu za free, mtu wa normal alianzisha hiyo ni anaitwa nani, Justo. Justo alianzisha hiyo kubuy hiyo pizza. But pizza is going on well. Next tupate at least 100 orders.
Yeah.
Uko na machine, uko na everything, uko na wasee. So watu wachangamke.
Jana unajua maandamano ndio ilileta shida, lakini kama si maandamano.
But I think delivery ilisaidia, delivery mingi zilienda juu ya maandamano, si ndio? Watu walikuwa home, that's why zilikuwa zinaenda home.
Yeah.
Lakini next time watu watakuwa wanakula hapa pia. Leo umesema tuna make nini?
Leo tuna make espresso. So tushaandaa vitu zetu ziko ready hapa.
Espresso.
Espresso.
Hii ni mbuzi.
Hii ni mbuzi, hii ni viazi, vitunguu, hiyo ni royco mix.
Hiyo ni viazi. Hiyo ni kitunguu. Hiyo ni pilipili hoho. Tuko na kajumbo hapa, tuko na Royco, tuko na curry powder.
Royco.
Mayai tunapika nayo nini?
Haya tunaenda kupika nayo anjera mayai.
Anjera mayai.
Yeah.
What's the difference between anjera mayai and anjera Somali?
Anjera mayai ni inaundwa tu na mayai, maziwa na unga. So anjera Somali ni kitu tunaunda inakuwa kama tumeweka pusa pusa hivi, yani imechacha. Lakini hii ni
Umesema busa.
yani anjera Somali ni inakuanga imechacha chacha kidogo, tunakanda unga inalala, lakini hii tunapika direct.
Damu haiko connected.
So anjera Somali unakanda unga inalala.
Ako na mic lakini hairecord. Niko naangalia hapa.
Tunakanda unga, tunaweka yeast, alafu inalala, tunaipika kesho. Lakini anjera mayai tunaipika direct.
So let's do anjera mayai leo na Mr. Emmanuel himself from huko Jinja ama ni Tororo Uganda. I'm a part-time chef, eh? Sasa hey. Kuna nguvu sana kwa mkono. So what we are doing today ni very funny. Leo tuko na kitu fulani tunafanya, tunataka kufanya. So unajua mafans wamekuwa hapa since day one. We have never revealed anything towards the end of the show. So tumekuwa tunapika, tunaambia watu, oh sijui nini nini, oh tunawapatia hii, oh sijui mtu wa kwanza anapata breakfast. So this time si anjera, umesema anjera mayai. I take time, ndio? Na espresso pia I take time. So in the next kama let's say 10 15 minutes itakuwa iko sawa. So mwenye ana stay tuned towards the end of this video tumsurprise. Lakini mimi ndio napeana hiyo surprise. Only if you stay mpaka umalize the video. So in the next 15 minutes ama 10 minutes, if you stay towards the end of the video, alafu utaona mwenyewe, utaona. Wacha nisikwambie wewe mwenyewe what's coming, but as much as utakuwa umemaliza, you'll see something there. If you'll screenshot it or if you scan it, itakuwa ni bahati yako. Pia isikuwe ya wengi. That thing iko limited, tuwachangamkie, si ndio? So to the first things, let's roll it. Lakini mbuzi pia ni bone, so unaweza angalia the thigh, kale ka thigh pata. Ishaoshwa fiti. Hii tunatumia kama half kg. Piga maji yako ndani. Haya, Manu, washa moto. Hii ikiendelea kuchemka. So let's wacha tuseme vile tunapika this thing before Manu atuambie. Hatukaangi. It's just something yenye ikiendelea kuiva, first tunachemsha. Ikiendelea kuchemka, itafika a certain point kama imeanza kuiva iva, tutaweka viazi, tutaweka kitunguu, tutaweka hoho, tutaweka some few cubes, then itakuwa iko so ni kama something imechemshwa. It's good to eat in the morning, and then tutakuwa tunafanya asiendelea kuchemka. Let's do now the espresso. They were doing down the anjera. Unajua hapa si kwa Kim, kwa Kim anapima everything. Hapa tunaweka kiasi gani?
Kiasi tu like one cup.
1 cup. Tukiwa kwa bakery tunatumia measurements. Then sugar tunaweka kiasi gani?
Sugar tunaweka like two spoon.
2 spoons. Manu nataka tuweke 2 cups jamani ya sugar. Hata kama ndio ya Somali jamani.
Milk tunaweka kiasi gani?
Tumeanza na mayai kabla hatujaweka milk.
Tuna mayai. Mayai kiasi gani? Mbili. Unapasua mayai yako. Hata kama si yako unapasua tu. Then milk. How many liters?
Like half liter.
Half a liter. Hiyo iko sawa, tunaweza ongezea, si ndio?
Sasa tunaendelea.
And then tuna whisk. Anything like mafuta ama nini? No, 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 no. Ah, yeah. So inatakana ikuwe maji maji, inatakana ikuwe mzito.
Inatakikana iwe maji maji.
Maji maji. Okay.
Ukiendelea ku whisk inaonekana maji
Sasa wewe ndio mjanja sasa. Hey. Ukitaka mazoezi ya mkono pia. Unajua kwa gym unasikianga leo ni leg day. Huku kwa jikoni ni kama leo ni hand day.
Hapo sasa iko sawa.
Hii ni kama iko very much okay.
Toe maji ya
So tunaacha i settle, tunaacha ifanye nini?
hii ni direct.
Direct.
Ikiwa hivi tu tunaweka tu pan yetu, tunaanza kupika.
Kifimbo ameingia. Unajua mko ameona Kifimbo. Kifimbo mwenyewe.
Wimbo simama hapo watu wakuone.
Kifimbo alisema yeye ndio mtu mrefu.
Hawa watu washaniona hata leo asubuhi pia washaniona. Ama nani aje?
Washakuona?
Hawakuona, hawakuona
Washaniona.
Leo ulifika saa
Hao walikuwa
wewe.
ngapi Kifimbo?
waje hapa nimefika hapa saa 10:52. Tengeneza vitu vya asubuhi ili watu wakiingia hapa wanapata vitu moto moto. Si eti akuja hapa customer akose kitu ya kukula. Lazima tutengeneze vitu moto moto. Akifika hapa chai moto, mahamri moto, viazi karai moto, cutlets, kila kitu yani. Za asubuhi zikuwe moto moto.
Kifimbo ni jamaa wa Malindi. Sasa mambo ya Swahili Swahili. Anaunda viazi karai, anaunda samosa, anaunda katlesi, anaunda vitu vyote vya Kiswahili Swahili. So for all your Swahili morning munches zile za tuko na place fulani pale kwa barabara, si ndio? So tunaundanga vitu tunapeleka pale, watu wanapitia na matatu, wanapita na nini. Kifimbo got you. Sawa, Esbesso ndio nyama ishachemka. Ah, hii imechemka vizuri. I'm very sure it's very soft. So nataka tuongeze. Ah, asante sana, asante sana. That is the nyama part. Ngoja tuonje kwanza.
Sambamba.
Hiyo iko very much okay. So what we do? Tunaongeza viazi yetu, si ndio?
Yeah.
So tunaongojea viazi hivi. As viazi zinaiva, Manu, take us to the pancake. Pancake ndio inaendelea hapa.
So tunangoja pan ikuwe hot, tuanze kupika pancake zetu.
Acha mimi nikuwe mtu wako wa mkono. Mtu wa mkono si anafanya kazi ya mkono. Sasa ndio hii kazi ya mkono.
Hiyo kazi.
Haya.
Endelea kungoja pan yetu.
Mimi naendelea huko ukiendelea. Nataka sasa tutoe pancake ndio tuendelee na hii. Dufu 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 dufu. Pani iko sawa? Pani iko sawa sasa hivi. For the first time tuko na watu ambao wanakuja mapema. Tell me why mtu ni driver anataka kuja saa 11 kazi. Sasa at least ina motivate. Towards the end of 30 days maybe atakuwa anaendelea kuja mapema. You never know. So onto the first attempt of
Anjera mayai.
Anjera mayai. Haya, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. The unveiling. Sure. Ah. Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa.
Episode 18, day 18.
Naweka hivyo. Piga kama mafuta kidogo. Rudisha hii side nyingine.
Pishi ya moto.
2 hours later. Ah, I'm very much ready for it.
Sema hawataki mafuta mingi, so tunaweka kidogo tu.
Mafuta tu kidogo. Okay. Haya. Sawa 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 sawa. First one iko ready. Tuendelee. Sasa ikiendelea na hiyo, mimi naendelea na kuangalia na kupika the other one. Eh? As anjera mayai inaendelea, as viazi vinaendelea kupika. Kuwakumbusha tu, social media tunapatikana kwa TikTok #Grill, Instagram #hash_grill, Facebook #HashGrill and Catering. Mahali pamana sana ni YouTube #HashGrill and Catering. But ukiingia #HashGrill and Catering, first thing ni kusubscribe, second thing ring that bell, third thing ni kulike, fourth thing which is very important ni kuscreenshot, alafu unatuma kwa 0712 712 802. You will stand a chance to win a voucher that utakuja uredeem hapa hapa Hash Grill Pangani or Hash Grill Ngara at your own pace. Using'ang'ane sijui uko Kitale ama uko Kisumu. One day you'll be in Nairobi, then you'll come, you do that thing. Mambo sawa? So on to the next thing. Naona viazi yetu ni kama inaendelea kuiva.
Imeshikwa na
Tunaweka kitunguu sasa. Tunaweka kitunguu. Caution hii haionjwi tafadhali na waonjaji. Sawa sasa. This one is almost ready, almost ready. Iko chonjo.
Ajia. Ajia.
We do dania.
Ndio hiyo. Nimekataa.
Then our esbesso is ready. Hii ni yetu. Na cameraman sijaimpatia kitu akalalamika. Sasa
Hana uwezo wa kulalamika.
hana hiyo uwezo.
Sina hiyo uwezo.
Akilalamika kesho hapati.
Ataanzaje? Hii inaitwa pia anjera kweli.
Hii ni mini.
Hii.
Unajua kuna Range Rover, kuna mini Range Rover. Hii ni mini anjera mayai.
Low budget.
Low budget. Low budget ya anjera mayai.
Lazima ikunjwe ndio itwe anjera.
Si lazima ukunje.
Kukunja inamaanisha unafaa ive both sides.
Both sides. Naona leo vile nimeifanya fit.
Watu wangu mnaona?
Mambo. This is how I do it. I've been doing this for the last 15 years. Nimekuwa nikipika anjera mayai. Mbona niwaangushe by the way?
Haiko sawa, haiko sawa.
Kuna nini ile ya Abel inasemanga, buda kwani waudu?
Kwani umekuja jana Nairobi? Kwani umekuja town jana? Na by the way, Abel hukuja.
Ni Abel is our good there.
Alikusalimia sana.
Last time alikuja sikuwa.
Alikuja. Na ni kama amekuja mara kadhaa kama huko.
Anakaanga White House most of the time.
Lakini round hii alikuja Ngara.
Alikuja Ngara?
Alikuja Ngara na timu yake. Alikuwa yeye.
Hii marathon ama?
Hii marathon alikuwa yeye.
Anapenda marathon sana.
Na yule jamaa mwingine wanapenda kutembea pamoja.
Anaitwa Phil.
Mkuru.
Stories za anaitwa stories za Abel.
But one of these fine days tunafaa u invite watu kama hao wakuje pia breakfast.
Yeah, sure.
Tuna feel yeah.
Yeah, by the way.
But then next time ama even after this we need to call them. Tuambie ni aje.
Tutawalika. This has been your show. Tumepika anjera, mayai, tumepika esbesso na Mr. Emmanuel the chef here. I think this has been the easiest kupika na ina take very little time. I think in the next 10 minutes tumemaliza kupika these things. Kila kitu itakuwa imeisha. That has been episode 18, day 18. Tunasema alhamdulillah. Mambo yetu imeenda fiti non-stop for the last 18 days. Inshallah tunafanya the remaining, I think, is it 12 episodes?
Yeah, sure.
The remaining 12 episodes in the next 12 days. Mungu atusaidie. Kaput and tumesahau hiyo story ya social media. Social media tumesema YouTube, TikTok, kila mahali unatupata, but most important thing, una watch the whole video.
Hapo YouTube. Ukifika mwisho kuna kakodi utaona. Hii wewe fika tu mwisho alafu utaona yenye itakuwa imehappen. Don't tell me any okay, unaweza ambia watu wa karibu so that tusikuwe pia tunaenda hasara on the same. But ona tu mpaka mwisho, alafu ukifika pale mwisho kuna kitu fulani itafanyika, sema magic, alafu mambo itakuwa sawa. Kaput. Hii ni how much?
Karibu sana.
Hii ni how much?
Hiyo ni espresso hiyo.
650.
Yeah.
Uko na nyama, uko na hii.
Kuna nyama, kuna injera mayai, unajibamba.
Wacha tujaribu, wacha tujaribu hii.
Amazing. Karibu.
Asante sana. Wow. This one is awesome. Kameramani anasema mashallah.
Mashallah.
Ni nyama ya mbuzi. Hatuna mambo mingi, nyama ya mbuzi na tutapate anjera mayai. Tuko na chai hapa. Breakfast simple sana, haina maneno mingi. Hii ukikula mpaka saa 9 huko. Oh, talking of saa 9. We'll be posting our videos on YouTube by saa 9. So kameramani atakuwa ameedit, ameshafanya kila kitu. So by 3 we'll be posting our video. The first one kuona video. Na ule mtu wa kwanza kuona video na akuwa ameona mpaka mwisho, tutamfanyia kitu. Tunapambana kujenga hii barabara pamoja.
Okay.
So before the end of this, ona hiyo video mpaka mwisho, after check. So tumeelewana time. Posting time is 3 p.m. That has been episode 18, day 18 of the Nairobi Breakfast. See you tomorrow. Today ni Mahaba Wednesday, full of free ice cream. So kuja ujigeregeze, kuja ukula ice cream. It's a ice cream day. So ukifika Pangani Ongara, before ukae chini itisha ice cream tafadhali. We'll be giving out ice cream, free ice cream, courtesy of Hash Grill and Ryan Ice Cream. Sawa sawa. Tomorrow is Thursday.
Siku ya Friday.
Tuko na coffee date. So coffee date, one coffee 100 bob. So kama demu wako na so mbili peke yake mkakunywa coffee. So date ya so mbili mmaiona Nairobi kweli? So you can only get it at Hash Grill, Pangani, Ongara. Wacha niendelee na breakfast.